So friends, mambo vipi? Naitwa RodLine. Karibu tena, na leo nitakuonyesha ni jinsi gani unaweza kutengeneza lipa kwa uhakika azampay link na ukaanza kuzitumia. Watu wanaweza kuwa wanajiuliza paylink ni nini? Paylink inakuwa ni aina ya link fulani hivi ambayo ukishaitengeneza unaweza kuwatumia wateja wako wakaibonyeza hilo linki na wakaona sehemu ya kufanya malipo, okay? So kwa mfano nitakuja kwenye dashboard yangu hapa, nime login kwenye Azam dashboard yangu. Nitakuonyesha one of the link. Link mojawapo ambayo ipo ni hii hapa. So nitacopy hii link. Nikicopy hapa ni kama mfano namtumia, nataka kumpa mteja alipie. Kwa hiyo nikija kwa mfano kwenye hii browser nikaipaste, labda nikaisearch hii link, unaona inavyokuja, inakuja hivi. Yeah, so ukituma kwa mteja wako ataona kitu kama hiki ambapo itakuwa inamwandikia lipa kwa uhakika, then hapa kuna Azam logo, then kuna inaleta jina la biashara yako ambayo ni RodLine Technologies, mimi ndo nimesajili hivyo. Then inaweka amount ambayo unataka mtu alipe, okay? In this case mimi nimeweka shilingi 5,000. So mteja au mtu ambaye umemtumia hii link akibonyeza tu proceed to checkout hapa, itamletea mifumo ya malipo ambapo ya kwanza ipo azampesa, ya pili ipo Airtel Money, Tigopesa na Airtel Money at this moment. Labda mteja akachagua Tigopesa, akaklik Tigopesa, ina maana itamletea hivi, atachagua kwamba hapa okay, hii inalipia kwa Tigopesa, nitaweka namba yangu ya Tigopesa. Akiweka namba yake ya Tigopesa, okay, labda this one, this is my phone number, na nikibonyeza proceed, ina maana inabidi nione kwenye simu yangu, nione option ya kuniambia bonyeza namba moja kuweka namba ya siri, then nitaweka namba ya siri, then nitafanya malipo. Nikifanya malipo, hayo malipo yanakuja direct kwenye akaunti yangu ya Azam Pesa. So Azam Pesa ni nini sasa? Nataka nikuonyeshe Azam Pesa ni nini na unapataje Azam Pesa, kwa sababu hii hela ambayo mtu akikulipa hapa haitaenda kwenye akaunti yako ya benki, itaenda kwenye akaunti yako ya Azam Pesa. So stay with me, niweze kuonyesha kwamba what is Azam Pesa na ni jinsi gani unaweza ukatumia Azam Pesa. Yes. So back here, nitashare screen ya simu yangu kwa sababu Azam Pesa inapatikana kwenye App Store au Play Store. In this moment tunatumia Android. So Android ndo tutatumia. So kama ni Azam Pesa, ukitaka kujiunga Azam Pesa ambayo ndio itakuwa ni wallet yako ya kukusanya malipo au fedha ambazo umelipwa kwa kutumia Lipa link ya Azam, ina maana hizo fedha zitakuwa zinakuja kwenye akaunti yako ya Azam Pesa, na zikishafika kwenye Azam Pesa, wewe ndio utaamua kwamba hiyo fedha iende wapi, either withdraw kwenda kutoka kwa wakala ambayo ipo karibu yako, au uisend bank uitume kwenye akaunti yako ya benki, au hiyo fedha uitumie kulipa bili mbalimbali, maji, umeme, ving'amuzi vya azampay na Azam na vitu kama hivyo. Lakini in this case mimi nakuonyesha jinsi gani ya kutengeneza akaunti yako ya Azam Pesa ambayo itakuwa ni akaunti ambayo ni universal. Na kutengeneza Azam Pesa account haikuhitaji uwe na line. Unachokifanya, unaingia Play Store hapa, then una search Azam Pesa, okay? Yeah, ukisearch tu Azam utaona hivi Azam Pesa hii hapa itakuja hivi. Hii ya kwanza hii hapa ambayo ina zaidi ya downloads ambao wameshai download ni watu zaidi ya 100,000. So utabonyeza install. Kama unatumia iPhone au App Store uta download kutokea App Store. Then hii app ita install kawaida kama unavyoweza kucheki hapo. Then baadaye ikishamaliza kuinstall utajisajili. Utajisajili vipi sasa? Unajisajili kwa kutumia yes, you see image ranch. Utajisajili kwa kutumia namba ya simu. So namba yoyote ya simu ambayo unaitumia, basi hiyo hiyo ndio unaweza ukaitumia kujisajili kwenye Azam Pesa. So ukisha install unafungua Azam Pesa na Azam Pesa inaonekana design hii. Okay? Yes, so bahati mbaya hawaruhusu kushare screen. Okay, so yes, so naona kuna changamoto ya kushare screen hapa kwamba kwa sababu ya security, so ni kama screen recording hivi haikubali. Lakini ukishajisajili kwenye Azam utafikia dashboard ambayo itakuhitaji ujisajili, na kujisajili ni rahisi zaidi. Itakupa option ya kukuuliza baadhi ya maswali kwamba ingia au jisajili. Kama hujawahi kujisajili, utabonyeza sehemu ya kujisajili, then utatumia hatua tatu tu za kujisajili. Hatua ya kwanza itakuuliza taarifa binafsi. Hatua ya pili itakuuliza OTP ambayo utatumiwa kwenye hiyo namba ambayo utakuwa umeiweka hapa. Hatua ya tatu utathibitisha, basi utakuwa umeshajisajili kwenye Azam.
Na namba ambayo unaweza kutumia ni namba yoyote kati ya Vodacom, Tigo na Airtel. Unaweza kutumia kujisajili Azampesa, then chini yake utaona sehemu ya kuweka namba yako ya NIDA. So ukiwa na namba yako ya simu na namba yako ya NIDA utakuwa tayari umejisajili Azampesa na utakuwa na wallet ambayo itakusaidia kukusanya malipo kutoka kwenye Paylink. Okay? So in this case sijaweza kushare direct kwa kutumia app kabisa ya Azam kwa sababu ya security purposes. Hizi hapo za fedha huwa haziruhusiwi au hazifanyi kazi ya screen share. So naona haikubali, lakini nadhani hapo you understand what I mean na umeona kila kitu kinafanya vipi kazi. Okay? So ukisha create sasa kule account, naweza nikakuonyesha baadhi ya screenshot, labda kwa tuingie Google Play hapa, labda nikuonyeshe kwamba what is there, okay? Yani naweza nikakuonyesha utaona kule, utaona nini, yani kwenye ile app utaona nini pale. So nitafungua Azampesa hapa na kuna baadhi ya screenshot ambazo ziko hapa. Yes, tunaweza tukatumia hizo screenshot kwa ajili ya kuelewa kabisa nini kipo pale kwenye Azam, okay? So ukishajisajili itakuwa inaonekana hivi, ambapo hapa itaandika jina lako, namba ya simu ambayo umetumia kujisajili, lakini pia hapa itakuwa inaonyesha balance ya account yako. Kwa hiyo how much do you have within your account utaona hapa. Na kingine ambacho utakiona sasa hapa ni kuna sehemu hizi option: send money, withdraw money, redeem. Okay, kuna Azam services kulipa miamala sehemu mbalimbali. Huku chini kuna option ya send, withdraw, support, vitu kama hivyo. Lakini in this case hela ambayo utakuwa unapokea kutoka kwenye link ambayo umetengeneza ya hivi, ina maana itakuwa unaikuta hapa. Ukishaikuta hapa utakuwa unatumia hizi options mojawapo, either usend money au withdraw money, utaamua, au send bank transfer, au send to bank transfer, you see. Kwa zipo option tofauti tofauti, kulipa bili, Azam services, government bills, pay bills. Kwa hiyo fedha ambayo utakuwa unaikusanya kutokea kwenye link hapa utakuwa na uwezo wa kuitumia sehemu yoyote ambavyo unahitaji. Okay? So hope you get me friends. Na hapa sasa tuone ni jinsi gani ya kutengeneza hizi Paylink. Okay? So kutengeneza Paylink hii ni very easy. The good thing ambacho wamekifanya hawa Azam ni kwamba wanafahamu kuna watu ambao wana business ambazo zimesajiliwa, biashara ambayo imesajiliwa na ambazo hazijasajiliwa. So kwa wale ambao wana biashara ambazo hazijasajiliwa, bado una uwezo wa kutengeneza hii account na kutumia paylinks, okay? Lakini pia kama una business ambayo imesajiliwa, basi unaweza kutumia hiyo hiyo, haina shida. Lakini hii Paylink inatumika kwa watu wote. The good thing pia ni kwamba kuna extra features ambazo zinakuja, okay? Kuna extra services, nadhani pia zikitoka hizi services nitakuja niwaelezee, but at this moment ambayo inafanya kazi vizuri zaidi, ambayo hii unaweza ukaitumia kama donation link kwenye social platform zako na watu wakaweza kulipa direct kuliko kuwapa namba yako ya simu waanze kusumbuka nyota 150 ngapi, weka namba ya siri, thibitisha, weka namba si, yani hivyo vyote vinakuwa vimetolewa mtu akitumia hii Paylink. So jinsi gani ya kuipata hii ni njia rahisi. Unaingia azampay.com. So mfano nikiingia Azampay Google hapa, nikisearch Azampay itakuletea hivi, then utakuja utacheki hii azampay.com, okay? Hope you can see this. Okay, azampay.com. Hii ndio link ambayo utaitembelea, utaklik hapa. Ukisha click azampay.com itakuletea hii option ya main website ya Azam, okay? Ukiselect sehemu ya products, wana huduma mbalimbali. Umeona kuna huduma za checkouts, Azam Momo, WooCommerce ambayo nimeshaielezea pia, lakini sisi leo tutadili na hii hapa ya Lipa Link. Then utakuja hapo utaselect Lipa Link, okay? Ukiselect Lipa Link itakuletea hii options ambazo kuna find out more, lakini pia kuna register. Kwa wewe kama ni mara yako ya kwanza kutumia, uta click register. Ukiclick register na wenyewe utajiregister kwa hatua tatu tu. Hatua ya kwanza, watahitaji account information ambapo business name, full name, phone number, email, una agree terms and services, una agree to privacy policy, then itakupeleka hatua ya pili ambayo ni business information. So mimi nitatumia tu account nyingine, lakini kwa kuwa nina account tayari sita verify, lakini I need you to see nini kipo. Kwa mfano nikiweka email yangu na namba yangu ya simu, okay, hapo then nikabonyeza proceed. Umeona hapa sasa nilikuwa nakwambia kwamba kuna business status, kuna aina mbili, kuna registered au non registered. Kwa hiyo hata kama wewe unahitaji Paylink lakini biashara yako haijasajiliwa, basi utachagua non registered. Lakini biashara yako kama imesajiliwa utachagua registered. Okay? Kama ni non registered utachagua hapo, utaandika business name yako hapa. Business name ambayo utaiandika hapa ndio ile ile business name ambayo itakuwa inaonekana kwenye paylinks zako. In this case mimi nilitumia RodLine Technologies, that's why unaona nikitengeneza link Inaniletea RodLine Technologies. Kwa mtu akija kulipa ataona analipa to RodLine Technologies. The other thing ni kwamba kuna extra features ambazo zinakuja kama hii ya paylinks ambayo ni kwa ajili ya escrow features. Nitaielezea pia kama mtu anataka kufahamu what is escrow ya, kwa hiyo na yenyewe nitaielezea vizuri. Nadhani tunaitumia sana kwenye kufanya kazi za online, ambayo mtu anaweza kalipa fedha ikabaki katikati ya aliyelipa na aliyelipwa mpaka confirmation fulani iwepo au makubaliano fulani yawepo, ndo hela inahama. So nitaielezea vizuri ikishakuwa released. Kwa sasa hivi bado unaona iko in progress, bado anaiendelea nayo. So utakuja hapa uta create link yako sasa, ambapo utaandika reason for payment, labda mimi nahitaji service bills, labda huyu ananilipa kwa ajili ya kazi niliyomfanyia, then amount, labda huyu ananilipa 100,000, then hapa unaweka namba ya simu ambayo umeitengeneza au uliotumia kutengeneza ile akaunti yako ya azampesa. Okay? You remember hapa kwenye akaunti ya nimekuonyesha kuhusiana na hii screenshot ya azampesa app ambayo tumeicheki kutoka Play Store. Kuna ile namba ambayo unakuwa umeitumia. In this case kwa mfano unaona hii hapa. So kwenye kutengeneza nani, kutengeneza hii paylink, hiyo namba ndo utaiweka hapa. Ina maana ukiweka hapa hii namba ndo hii itakusaidia au itakusanya hizi fedha ambazo unalipwa hapa endapo mtu atatumia link yako kama hii, na itapeleka kwenye akaunti yako ya azampesa kwenye azampesa app. Kwa ukishafika kwenye azampesa app, basi wewe ndio unakuwa na control ya fedha zako, unaamua fedha zako uzitumie design gani. So hii link nimeweka hapo kwenye hii video, kama unahitaji kuona azampesa inafanya vipi kazi, just test it out, okay? Click hapo, chagua uone, chagua RodLine Technologies, weka shilingi hapo 5,000 tu, afu test, je uone inafanya kazi. Ikifanya kazi, chagua mtandao mmoja hapo ambao unautumia, then utaona kwenye simu yako anakuambia weka namba ya siri, weka namba yako ya siri alafu uthibitishe. Pia unaweza kuwa umechangia RodLine kugrow pia. So nadhani that's how it is. Kama utakuwa una changamoto yoyote kuhusiana na nilichokisema, lakini unahitaji kufahamu zaidi, aidha unaweza kutembelea azampay.com ukajifunza zaidi, lakini pia unaweza kuwasiliana na mimi kwa maelekezo zaidi, no problem, nitakupa full support. Thank you for watching this video. Life is good. Let's meet into another video.